Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Sasa kikosi cha The Young African, unaona kipi mwalimu anaweza akaanza, yani akaanza na mchezaji upi pale?
Of course kwa Yanga nako sitaki kuamini kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana, lakini katika hizi siku za karibuni tumeona mwalimu Miguel Gamondi akimtumia sana Nickson Kibabage kwa upande wa kushoto kuliko Lomalisa. Tumeona katika mechi mbili ambazo ameshinda goli 5, Nickson Kibabage ameanza zote. Kwa hiyo katika mechi hii ya ugenini anahitaji tena asili ya beki namba 3 ambaye ana uwezo wa kukaba sana kuliko kushambulia. Kwa golini ataanza na Diarra, namba 2 ataanza na Kwasi Yoyo Jeshi, namba 3 Nickson Kibabage, 4 na 5 Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka. Faida kwa kutumia Bakari Nondo Mwamnyeto na Baka ni kwenye aerial balls. Ni mipira ya juu ambako kwa Dickson yeye kimo chake kimruhusu. Kwa Elmeliki aina mpira anaocheza ni waumini sana wa kupiga cross. Kwa hiyo unahitaji mabeki warefu ambao muda wote katika mipira ya juu watakuwa wanakuofa. Katikati nahisi ataingia na mfumo wa 4-3-3. Katikati pale ataanza na Khalid Aucho, ataanza na Mudathir Yahya, anaweza kamweka na Sure Boy kwa ajili ya kuweka ile kachumbari ya katikati ya uwanja. Mbele kule anaweza kaanza na Max Nzengeli, akaanza na Azizi Ki, katikati akakaa na Musonda. Atahitaji sana kuzihifadhi silaha zake nyingine nje, akiwemo Pacome Zouzoua ambaye kwa sasa hivi anaelekea kuwa kipenzi kipya cha wana Yanga.